حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ورد في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. Ahibati fillah, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 31, ikiwa mbele yetu ni hadithi ya Abi Huraira kama namna ilivyohifadhiwa katika Sahihu Muslim. Asumulia Abi Huraira ya kuwa Mtume sallam amesema, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa lile lililokuwa zuri, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo kwamba aliyoamrisha mitume. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, enyi mitume, kuleni kutokamana na yale mazuri tuliyoruzukuni na mutende mema. Asema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleni kutokamana na mazuri ambayo kwamba tuliwaruzukuni. Kisha asimulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallam akawatajia wao bwana ambaye kwamba alisafiri safari ya mbali, akawa ni mwenye kupigwa na vumbi, amechoka, anatafuta msaada kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kunyanyua mikono yake miwili mbinguni, anamuita Mola wake, ya Rab, ya Rab. Asema Mtume sallama, lakini ukimwangalia bwana huyo, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, amelelewa kwa pato la haramu, vipi atajibiwa maombi yake bwana kama huyo? Allahu akbar.
حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Ewe ndugu yangu, billahi alaika, chakula chako ni cha halali? Kinywaji chako ni cha halali? Je, mavazi yako ni ya halali? Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiki ya kutembea katika suala zima la halali, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.